Nataka nizungumze na mabinti, marafiki zangu, wale ambao tunaingia kwenye ndoa. Mabinti wengi sasa hivi tunaingia kwenye ndoa sio kwa sababu tuna utayari wa kuingia kwenye ndoa, ila ni kwa sababu tumemwona fulani ameingia kwenye ndoa, alipigwa picha nzuri, alienda kufanya photoshoot nzuri, alimpata handsome boy, wakiwa kwenye mitandao wanarushana kwenye mitandao, wanapendeza, wana nini, kwa hiyo na wewe unakurupuka unaingia. Lakini wakati huo hujawa tayari kuwa mke. Unapoingia kwenye ndoa ukae ukijua kwamba unaingia kwenye majukumu ya kuwa mama, unaenda kwenye majukumu ya kuongeza familia, na hata huyo boyfriend wako ambao unaona mnapendana sana, sasa ndo mnaenda kujenga kitu kingine tofauti. Kama mlikuwa mnaenda kula bata huko, sasa inafika mahali huku kuna wazazi wanawaangalia nyie wote wawili, kuna ndugu wanawaangalia nyie wote wawili. Unakuta familia inaona sasa tayari kuna watu wamejiunga kwa pamoja tayari kwa kusaidiana kwenye majukumu mbalimbali. Sasa binti, unapoingia kwenye ndoa, usifike mahali ukawa unang'ang'ania kuishi maisha yale yale ambayo mlikuwa mkiishi na mwenzako katika urafiki. Kule kuna mambo mengine ambayo ni ya msingi sana, na wakati mwingine ukumbuka kwamba unapoenda kuolewa kwa watu unaenda kuwa baraka kwenye familia au unaenda kuongeza kitu fulani. Wengine wakiolewa wakifika kwenda kuleta magomvi, akianza kuona mapungufu ya mashemeji zake, basi kila siku ni kushtaki kwa mume wake, leo huyu shemeji yangu anaichi, leo wifi yangu anaichi. Yaani mwisho wa siku sasa, badala ya kusimama kwenye misingi ya ndoa yako umegeuka hakimu, maana kila siku una kesi mpya. Hapana, cha msingi cha kuangalia wewe na yule mliooana ndio mnaenda kuunganisha ndoa, lakini hatuwezi kuwakataa wategemezi ambao wanatuzunguka kwa namna moja ama nyingine. Kama mwenzako anahudumia, pangeni namna nzuri ya kuhudumia. Kama ni wewe unahudumia, pangeni namna nzuri ya kuhudumia. Usijisahau kwamba wewe umeingia kuwa mke ukafikiri kwamba utakwenda kuishi maisha ya kifahari. Hapana, ni muda wa kutengeneza maisha mkiwa vijana, ni muda wa kupanga nini mfanye kwa ajili ya maisha yenu ya baadaye. Mtakuja kuwa na watoto, mtaleaje watoto wenu? Kwa hiyo ndoa ni mipango. Usiingie kwenye ndoa kama fashion, na usiingie kwenye ndoa ukajisahau, na usiingie kwenye ndoa kwa matarajio ya kuja kuwa tajiri. Yaani kuna mtu mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu anaamini huyu boyfriend wangu ana hela sana, nikiingia kwenye ndoa nitafanikiwa. Na hii nimekuwa nikiongea na wazazi. Wazazi na sisi tunakosea. Binti anapoleta mchumba nyumbani, unamwambia afadhali shida zetu za nyumbani zitakuwa zimeisha. Mimi huwa na msemo nawaambia mabinti, kiingia kwenye ndoa sio mpango wa TASAF wa kusaidia kaya maskini. Mnaenda kusaidiana na mwenzako kuweza kufanya maisha. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa jua na wewe una wajibu wako pale. Na ukienda pale usikae kama mzigo, wajibika na wewe utafute. Mwenzako akitafuta shilingi 100, wewe ukileta shilingi 20, mkiunganisha maisha yanaenda. Lakini sio umeingia pale wewe uhudumiwe kila kitu kama vile umekosa mikono au umekosa wenyewe waliokosa mikono wanafanya kazi. Sembuse wewe wenye mikono na miguu. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa nenda kajiongeze, nenda ukawe mke, nenda ukawe msaada. Watu wasijute wewe kuenda kuingia kwenye familia yao. Asanteni.